Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na hii bwana ni issue ambayo inamhusu HARMONIZE, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kuna msanii anakwenda kwa jina la Kontawa. Msanii huyu bwana Kontawa aliachia ngoma, na ngoma hiyo ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya ngoma pendwa sana hapa Bongo. Ngoma inakwenda kwa jina la Champion, nadhani unafahamu kwa sababu tumeshazungumzia sana hii ngoma kwa kitu ambacho kilitokea. Ni kwamba ngoma hii ya Champion bwana ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wameikubali kutokana na kwamba ilikuwa ni very inspirational na vitu vingine kama hivyo. Ni sababu ambayo ilisababisha watu wengi sana waipende kwa sababu ilikuwa ina relate na watu wengi. Yani hii ngoma ukiisikiliza inagusa maisha ya watu wengi, sababu vijana wengi sana wanapitia maisha ambayo huyu jamaa Kontawa aliyaimba katika hiyo ngoma ya Champion. Sasa baada ya ngoma hiyo kutoka, HARMONIZE bwana alifanya naye remix. Alifanya remix na Kontawa na ilikuwa very successful. Yani ilikuwa ni moja kati ya remix ambazo zilikuwa very successful. Kuna watu walipenda kitu ambacho HARMONIZE alikifanya, lakini pia kuna watu hawakupenda kitu ambacho HARMONIZE alichokifanya, kwa sababu alikuwa anasema kama vile HARMONIZE kama alitupa madongo kwenda kwa Diamond. Yani aliitumia ile ngoma kwa ajili ya matumizi yake yeye binafsi, yani kwa ajili ya yeye kuhusisha bifu au vitu vyake yeye mwenyewe personal, wakati hii ngoma haikuwa personal song, bali ilikuwa ni ngoma ambayo ni inspirational kwa ajili ya vijana wengine wote ambao wanapitia wakati mgumu katika maisha yao kwa sasa. Sasa baada ya ngoma hii kutoka, ngoma ya Champion ambayo ilikuwa ni ngoma ya mtu mzima HARMONIZE pamoja na Kontawa, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wana complain kwamba bwana ngoma HARMONIZE kama vile aliharibu. Wengine wanasema kwamba HARMONIZE amefanya poa kwa sababu mashairi ni mazuri na vitu vingine kama hivyo. Wengine wameona kama vile HARMONIZE katika ile ngoma ameimba vitu ambavyo kama mipasho fulani hivi na vitu vingine kama hivyo, issue ambayo imezua mjadala mzito sana. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa baada ya yote haya kutokea bwana, ni kwamba habari ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz bwana na yeye pia anataka afanye remix ya ngoma hiyo hiyo ambayo inaitwa Champion, ngoma ya Kontawa. Yani baada ya HARMONIZE kufanya remix na Kontawa, Diamond na yeye pia anataka kufanya remix na Kontawa. Kitu ambacho bwana kimeshtua watu wengi sana na watu wengi sana wamebaki hoi, na watu wameona kama vile baada ya HARMONIZE kufanya remix na Kontawa katika ngoma hiyo ya Champion na kutupa vijembe kwa Diamond. Sasa Diamond kama vile anataka na yeye pia amjibu HARMONIZE kwa kupitia ngoma hiyo hiyo, na yeye pia arudishe vijembe kwa HARMONIZE. Lakini pia kuna watu wengine wanadai kwamba Diamond anafanya hivyo makusudi kwa sababu sasa hivi anaonekana kama vile hazungumziwi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba sasa hivi bwana issue ambayo inazungumzwa zaidi ni swala zima la HARMONIZE kuachana na Kajala, lakini upande wa WCB kule hakuna mtu ambaye ana habari nao kabisa, kwa sababu wana show yao hivi karibuni Diamond na Zuchu, lakini bado hakuna mtu ambaye anatikisika au kufuatilia kuhusiana na hayo mambo. Zaidi na zaidi ni kwamba wanafuatilia sakata au skendo ambayo inaendelea kati ya mtu mzima HARMONIZE na aliyekuwa mpenzi wake au labda mpaka sasa hivi ni mpenzi wake, tunamzungumzia Kajala Frida Masanja. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa mambo bwana kiukweli yamekuwa mengi. Kwa hiyo kuna watu wameona kama vile mtu mzima HARMONIZE bwana anafanya, Diamond anafanya remix ya ngoma ambayo tayari HARMONIZE ameshafanya remix, ngoma ya Champion ya Kontawa kwa ajili ya kupata publicity. Yani watu wanaona kama vile Diamond bwana anataka azungumziwe apate kiki, yani kwamba watu waanze kumsema kwamba bwana baada ya HARMONIZE kufanya ngoma, Diamond naye pia ameamua afanye ngoma hiyo hiyo tena remix, ili mradi tu kumkomoa HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hizi habari tumezitoa kwa mtu mzima Abi Kubanga, moja kati ya watu ambao ni wadau wakubwa sana wa game ya Bongo Flava na ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea chini ya carpet. So tuko naye hapa Abi Kubanga kwenye line, nataka umsikilize mwenyewe akiwa anaelezea swala hilo kwamba Diamond mwenyewe amemuita Asake wa Tandale kwamba anataka kufanya remix ya ngoma ambayo HARMONIZE tayari ameshafanya remix, ngoma inaitwa Champion. Kwa hiyo hii itakuwa ni Champion namba 3, kwa sababu namba 1 ni ile ambayo Kontawa ambayo ilikuwa ni original song ambayo alifanya Kontawa na Nay wa Mitego, and then namba 2 ikaja ni remix ambayo alifanya HARMONIZE na Kontawa, alafu namba 3 ndio itakuwa hii hapa ya Diamond Platnumz pamoja na Kontawa. So tuko naye hapa kwenye line, nataka msikilize Abi Kubanga mwenyewe moja kwa moja.
Oya wanangu, bana, inavyosemekana bana, Asake wa Tandale anaurudia tena wimbo wa Champion bana, anafanya remix tena kwa mara ya tatu. Ameona amekaa sana kimya, watu hawamuongelei, anajua akirudia tena ule wimbo watauongelea, watamkompea na Konde au vipi bana? Juzi umeonekana kwa Zombi bana, anarekodi tena bana.
Wimbo wa Champion au vipi bana, na anafanya na video kabisa nasikia, kwa sababu anajua audio tupo haiwezi kwenda, anaweza kupeleka audio kama audio na ikakaa trending, ni Konde peke yake. Nimesikia wanashuti kabisa na video bana, Asake anataka aongelewe kidogo na yeye. Alafu nilichogundua bana, yeye dogo ni atakuwa champion wa mchongo. Maana anaonekana kabisa ana nidhamu ya uoga. Walimshauri bana, wewe usifanye promo ule wimbo uliofanya na Konde, Konde ana maadui wengi sijui hivi na hivi, ili mradi waje wafanye naye wao. Sasa tunaisubiria bana champion namba 3.
Yeah, so Abikubanga bwana ameielezea hiyo situation na amedai pia kwamba kumbe inasemekana kipindi Champion ambayo aliifanya na HARMONIZE ilivyotoka tu ni kwamba Kontawa aliambia kwamba asipromoti, kwamba HARMONIZE ana maadui wengi, HARMONIZE ameimba majungu mule ndani na vitu vingine kama hivyo, ameharibu ngoma. Kumbe walikuwa na lengo la kufanya nayo wenyewe nao pia walikuwa na lengo la kufanya remix ya ngoma hiyo hiyo, sema tu ni kama vile HARMONIZE alikuwa amewawahi. Lakini pia vile vile Abikubanga hapa amezungumza vitu vingi sana. Inasemekana kwamba hiyo ngoma ya Champion Remix ambayo ni ya mtu mzima Kontawa na Diamond Platnumz, sio tu kwamba ni ngoma ambayo itatoka yenyewe tu, kwa sababu ameshaonekana wakiwa studio wana rekodi, lakini inasemekana kwamba wanatoa na video, yani wanafanya audio pamoja na video. Lengo ni kuipa hype zaidi, kuipa mileage zaidi, yani iende zaidi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba upande wa WCB bwana waga wao ni wakali zaidi kwenye upande wa video, yani wanaachiaga audio lakini video ndio huaga zinakujaga kufanya poa zaidi. So hicho ndio kitu ambacho Abikubanga bwana ameamua kukiweka wazi kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko mitandaoni.
Oya wanangu we. Bana, inavyosemekana bana, Asake wa Tandale anaurudia tena wimbo wa Champion bana. Anafanya remix tena kwa mara ya 3. Ameona amekaa sana kimya, watu hawamuongelei, anajua akirudia tena ule wimbo watauongelea, watamkompea na Konde au vipi bana. Juzi umeonekana kwa Zombi bana, anarekodi tena bana wimbo wa Champion au vipi bana, na anafanya na video kabisa nasikia, kwa sababu anajua audio tupo haiwezi kwenda, anaweza kupeleka audio kama audio na ikakaa trending, ni Konde peke yake. Nimesikia wanashuti kabisa na video bana, Asake anataka aongelewe kidogo na yeye. Alafu nilichogundua bana, yeye dogo ni atakuwa champion wa mchongo. Maana anaonekana kabisa ana nidhamu ya uoga. Walimshauri bana, wewe usifanye promo ule wimbo uliofanya na Konde, Konde ana maadui wengi sijui hivi na hivi, ili mradi waje wafanye naye wao. Sasa tunaisubiria bana champion namba 3.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile ni kwamba maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kwa sababu watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Watu wengi sana kikweli hii issue imewachekesha sana. Yaani watu wengi sana kiukweli wamecheka. Kuna mtu mwingine amesema bwana Abikubanga umetisha sana. Kuna jamaa amesema bwana wewe jamaa unanifurahishaga sana. Kumbe Konde ndo mpinzani wake, akubali Diamond akatae, lakini ukweli ndio huo. So hii issue ambayo ameamua kuifanya, kama kweli hiki kitu kweli kipo, basi obviously itaonyesha kabisa kwamba Diamond mpinzani wake ni HARMONIZE, kwisha, full stop. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.